Ndugu waandishi wa habari, na waombeni sana, na ninasisitiza tena kwamba vyombo vya habari viwe makini kwenye wakati huu, viripoti kwa kufuata misingi na weredi wa uandishi wa habari. Mambo mengine tuyaweke pembeni, tuwe tuna ajenda ya taifa kwanza, mengineyo baadaye. Lolote litakalojitokeza, tufahamu mswada huu vyema, tutoe maoni kwa kuandika, tufate vyanzo sahihi, tuhakikishe tu kwamba tunaweza tukalisaidia taifa kwa kuwa na sheria ambayo ni bora na bunifu na ambayo inaweza ikaaksi miaka zaidi ya 50 ijayo. Tumulike, tuandike kwa kufuata jicho la kihabari. Ndio wito wangu mkubwa sana. Baada ya kusema hayo, awali tuna wawasilishaji wetu watajitambulisha, lakini mimi niwashukuru vile vile viongozi wa dini kwa kuwepo hapa, wametuongoza katika sala zetu. Niwashukuru walaji, niwashukuru waandishi wenyewe wa habari, niwashukuru wawezeshaji. Kaka yetu Masanja, Thomas Masanja ni mwaziri pale Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, ana weredi wa kihabari, vile vile ni mwanasheria. Kaka yetu Abduni Marisele, yeye ni media analyst, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya kihabari, ana weredi mkubwa, anafahamu content, maudhui ya media za Kitanzania. Mtakuwa naye. Kaka yetu Bituro, yeye ni msosiolojia, anajaribu kutazama katika jicho la sosiolojia kwamba mswada huu ukoje na nini nafasi ya vyombo vya habari. Hawa ndio wataalamu wetu wa leo. Baada ya kuzungumza hayo, niseme tu kwamba nitamke rasmi mkutano huu utakuwa umefunguliwa, na mimi nitarudi kujiunga nanyi huko, niwaache hawa tuliowaalika leo waweze kutupitisha. Asante sana MC, na watakieni mkutano mwema, na baada ya hapo kazi njema kwenye kulinda weledi wa tasnia ya habari. Asante sana.
Na tuyatambue mazingira yetu jinsi yalivyo na tunakokwenda wapi. Hilo ni tatizo letu sisi wote, na ni tatizo la malezi. Sawa, mashuleni, wapi, wapi, wapi. Kwa hiyo mitaala yetu ya elimu, hata malezi yalivyo, na hii imekuja kubadilika hapa katikati, sio nyumbani tulivyolelewa. Mtu akija nyumbani pale zamani, hao wazee wanakumbuka, utaambiwa huyu ni nani. Sasa haiwezekani katika nchi hii leo, huyu habari ya mswada huu imetokea siku nyingi ipo. Na shida tulionao sasa hivi, hakuna mtu anayetaka kusoma, hakuna anayetaka kusikiliza. Kila unayemwambia aishakuwa na majibu yake, anayo tayari. Na watu wanaitumia hiyo nafasi. Jenerali Ulimwengu aliwahi kuandika nchi hii inaendeshwa na wapiga kelele. Sawa? Na wapiga kelele hawa wazidi 20 nchi hii, na pengine duniani hawazidi 5. Sawa? Kwa sababu Rihanna akinyoa nywele tu wote tutabadilika wote. Si ndio? Tunakuwa kama Rihanna. Amenyoa kwa nini hakuna anayejua. Sawa? Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyo, na watu hao sasa wanatumia hiyo nafasi kutupeleka wanakofanya nini? Wanakotaka. Sawa? Kwa sababu wote tumeshindwa sasa kutumia akili, yaani tumeshindwa kutumia akili zetu. Sawa? Mimi leo kulikuwa na waziri mmoja nadhani Masha. Masha alikataa kuongea na waandishi wa kuandika. Sawa? Kwa sababu anasema nikimwambia nilichoandika, nilichosema anaenda kuandika anachotaka kuandika. Kwa hiyo akasema mimi nitakuja kuhojiwa na mwandishi wa electronic tu, kwa sababu sura yangu ataiona na maneno yangu ataiona. Lakini alichosahau saizi watu wanaweza kuonyesha sura na wakakutengeneza na maneno yakawekwa. Sawa? Kwa hiyo pale ndipo tulikofika. Tunauamini huu mfumo tulionao. Kwa hiyo tunachojibu ni nini? Turudi kwa Mungu wetu. Sawa? Kila mtu tumia akili yako. Hebu kama ni mswada soma. Usimsikilize Zitto anataka nini. Sawa? Kwa sababu wote kila mtu hapa ana matakwa yake. Na ndio maana kwenye ile kitabu nilichoonyesha pale yameonyeshwa kwamba matakwa. Yaani wewe unataka nini? Sawa? Sasa kinachotokea sasa hivi ni kwamba kuna watu wanataka wanachotaka kiwe ambacho kila mtu anafanya nini? Anataka. Sawa? Na kuna shida moja tulionayo ya tafasiri. Tafasiri iko kule. Tumesoma nyewe mtakumbuka. Anayeandika title ya kitabu ni msomaji. Si ndio? Sawa? Kwa hiyo leo rais akisema kuna tafasiri milioni 55 nchi hii, kila mtu ana tafasiri anavyoelewa. Lakini tukumbuke tuna jamii. Kuna wakati lazima tuende. Kwa hiyo kuna safari tunazoenda nazo ambazo hatumo. Lakini na safari zinafanya nini? Tunasafiri nayo hiyo safari. Na mfano mzuri ni huu mswada huu na ile mingine.
Kwa sisi kwa mfano kwa mitazamo yetu sosiolojia, tunaamini hivi vitu vyote vingine vinavyotokea tunatimiza matakwa ya watu wachache. Je, sisi tunashirikishwa? Ndio tunapata maneno mawili. Kuna kushirikishwa na kuhusishwa. Sawa? Tunashirikishwa maneno mawili. Sasa inabidi kuchagua katika hili tumeshirikishwa au tunahusishwa. Na pili, jambo jingine ni mawasiliano, na hili linaleta ugomvi, limeleta ugomvi kati ya CAG na bunge. Na sasa hivi hatujui aliyeitwa ni CAG au ni Profesa Asadi. Hivi kaitwa nani? Profesa Asadi au CAG? Sasa na CAG anahusikaje? Lakini wanaojibu wanahangaika na CAG badala ya kuhangaika na Profesa Asadi. Sawa? Lakini pia nawauliza, hivi Profesa Asadi akiandika ile ripoti na sisi tunadai tuisome, tunaielewa?
Kuna haja ya baadhi ya maeneo kufanyiwa kazi, na mwezeshaji wetu ametueleza, ametumia rejea ya mwaka 2010 mpaka 15 kwamba zile kelele zilizopigwa sana kati ya mwaka 2010 mpaka 15 zinaonekana sasa labda serikali inajibu kwa namna hiyo, kama alivyokuwa ametueleza mtaalamu wetu, na akatoa angalizo kwamba inaweza ikawa ni fundisho kwamba sisi wa Tanzania kila tunalolizungumza, kila tunalolitamani, ipo siku linaweza likawa ni sehemu ya sheria ama kanuni. Kwa alitupa kidogo mwongozo huo mzuri Bwana Kazeri. Ndugu yetu Hamdun Marcel kwa ufupi naye akazungumzia maeneo ambayo sisi wanahabari kwa namna moja ama nyingine, kwa kutokujua ama kutokujua ama mazingira ya vyombo vyetu vya habari, hatujayasema kwa usahihi na kwa uwazi kuwasaidia wananchi kuweza kufahamu nini kimo ndani ya muswada na nini watu waseme. Lakini akapigia mstari kwamba yale ambayo wananchi wanatakiwa wayafahamu kwa namna moja ama nyingine, kwa mtazamo wake, vyombo vya habari hatujayapa kipaumbele kikubwa. Lakini akapiga mstari mwingine, anasema kwamba baadhi ya watu ambao wanapata nafasi kwenye vyombo vya habari kutoka kwetu sisi wanahabari, wengine inawezekana sio weledi katika eneo hilo, ili waweze kutoa elimu nzuri kwa wananchi kuweza kujua nini kipo ndani ya muswada huo. Lakini pia akasema inawezekana kuna watu wanauelewa mzuri sana kuhusiana na muswada huu, walitakiwa wapate nafasi kwenye vyombo vyetu vya habari ili kuisaidia serikali, wale watakaokwenda kujadili na kuupitisha waweze kupata uelewa mpana zaidi juu ya matokeo hasi ama chanya ya muswada huu wa vyama vya siasa alivyotupitisha Hamduni Marcel. Kwa akatupa changamoto kwamba waandishi wa habari kipindi hiki tuupe nafasi kama kipaumbele kikubwa, akitoa mfano wa wakati wa muswada wa sheria ya huduma ya vyombo vya habari ambayo sasa ni sheria, kwamba tulijisahau kidogo na dakika za mwisho ndio ikawa sauti ikasikika zaidi, lakini ikawa tumeshachelewa kidogo. Kwa alitupitisha hapo. Na mwisho wakili Thomas Masanja ametupitisha katika tafsiri ama sura ya kisheria, na akatukumbusha kwamba ni kitu kimoja tu ndicho ambacho hakiwekewi mipaka, yani haki ya kuishi, yaliyobaki yote yana mipaka yake. Sasa na sisi tunapojadili, akatukumbusha kwamba tunapojadili mambo haya au mswada huu tujue kwamba hili na lenyewe huwa linawekewa mipaka, isipokuwa haki tu ya kuishi. Lakini akatueleza tuangalie kwa upana wake. Sheria ili iwe sheria haitakiwi kwanza, ameweka jambo kubwa, isimpe mtu mmoja mamlaka makubwa sana ya kuamua yeye kwa kadri ya matakwa yake. Lakini kwa changamoto hapa ya neno kwa nia njema, nia njema inapimwa na nani? Kwa ni baadhi ya maeneo ambayo wakili ametupitisha, lakini akasema kwamba tujadiliane haya ambayo yamo ndani ya muswada huu, tunayataka kipindi hiki, yanahitajika. Ndio baadhi ya maeneo ambayo wakili pia alitupitisha kwa muktasari zaidi.
Nimezungumzia hapa kipengele cha ibara ya 3 ya katiba. Inatamka wazi Tanzania ni nchi ya kidemokrasia inayofuata mfumo wa vyama vingi. Tumezungumzia ibara ya 8 inasema kabisa kwamba mamlaka yote ya nchi yako kwa wananchi. Tumezungumzia kipengele cha 20 na cha 18 vinahusisha maoni na vile vile haki ya kujumuika. Hizo ni haki na ziko kwenye katiba yetu. Sheria yoyote itakayotungwa kama inaweka mipaka kwenye haki hizo, lazima tumie vile vigezo ambavyo nimevisema. Sio pana kiasi hicho kwamba itaruhusu tafsiri yoyote mtu anayotaka. Haiweki mamlaka makubwa kwa yule enforcer, yule mtu ambaye ana mamlaka ya kuisimamia hiyo sheria.
Je, tunahitaji hiyo sheria? Tunahitaji kwa wakati huo? Kuna ile social need, kuna social pressure ambayo watu, yani kuna pressure ambayo tunaitaka hiyo sheria.
Naitwa Veronica Nyabumera tokea Tawia, Chama cha Wajane Tanzania. Nilikuwa naomba kujua tu kwamba kwanza mimi binafsi nashukuru kwa sababu hata huu mswada nimesikia leo. Neno mswada nimelisikia leo. Sasa nina wasiwasi kama linaeleweka kwa watu wenye elimu au watu wenye kazini na nini, au linapaswa kueleweka kwa watu wote. Kwa sababu kama linaeleweka kwa watu wote, kama hivi nilivyoelewa kadi lililoelekezwa hapa, si wote tunaoelewa huko na wengi hatulifahamu. Kwa hiyo madhara yake au faida yake tunashindwa kuielewa kwa sababu hatuilielewi. Hivyo niombe basi waandishi wa habari kama kweli wanaweza kulielekeza kwetu, na hata sielewi linachukua muda upi na ni la nini. Sasa kama mimi sielewi hivi, wenzangu huko niliowaacha sielewi wanaelewaje. Kwa hiyo hivi vitu vinatuchanganya, tunaomba elimu sana juu ya hivi vitu.
Mimi kwenye cell form zile za form 4 nilifaulu kuisoma nilipokuwa high school. Walikuwa wamerecommend niwe mwandishi wa habari, lakini sikwenda huko. Nikaishia huku kwa maneno, sawa? Huku maneno haya mengine. Sisi ni mainjinia wa watu, tunashughulika na vichwa vya watu. Sawa? Lakini kwa jinsi tulivyo sasa hivi katika dunia hii tulionao kasa ni leo hii, unawezaje kuzuia kutoa habari? Ambako mtu anaweza kwenda faragha akavua nguo na mwenzako akapigana picha na wakarusha.
Ukamata akakufunga.
Na unawezaje kuzuia hicho kitu? Leo utaonaje wa habari? Inawezekanaje? Kwanza ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa kila mimi nikisikia kilio kwamba kuna uhuru wa kutoa habari unaminywa, nashangaa. Sielewi kabisa mpaka leo. Najaribu kutafuta tatizo liko wapi. Sasa kwa ujumla katika huu mswada ni kwa sababu hatuhangaiki, lakini uko kwenye tovuti ya Bunge, sawa, kwenye Jamii Forum kule upo, ndiko mimi nilikokutana nako mara ya kwanza nilipoupata, na nyie mnaenda huko kila siku. Yaani ni kama wanafunzi wa mwalimu wangu leo, vitu vingi hivi vya kawaida hivi, Rihanna kavaa nini, Messi leo amekula nini, vinapatikana kwa urahisi, sawa. Lakini haya mambo mengine muhimu haya hayapo wala hayapo wala utakwambia sisi hatujauona. Lakini leo mimi naweza nikakwambia, ukiwauliza watoto wote wanaweza kukwambia leo Messi chakula cha asubuhi leo kala nini, sawa. Lakini kwenye hivi vitu vingine vya muhimu unaona wanapotezea na vinaenda vinapata hiyo nani. Kwa hiyo shida kubwa ni kwamba ni kwenye malezi, jinsi tulivyolelewa na jinsi tunavyotafuta hizo habari, tutafute maarifa.
Kimsingi kwamba tumefikia kwenye maazimio ya mkutano wa leo. Kumbuka huu ulikuwa ni mkutano wa kuwaleta waandishi wa habari pamoja, na lengo kuu lilikuwa ni kwamba waandishi wa habari waweze kufahamu maudhui ya mswada wa mabadiliko ya sheria hii ya vyama vya siasa nchini ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi kwa kuzingatia misingi ya taaluma ambazo ndizo zinawekwa mbele pale wanapofanya kazi zao. Sasa moja ya vitu ambavyo tumekubaliana ni kwamba kuna maazimio. Kwa mfano, azimio la kwanza kwamba waandishi wa habari waweze kufanya tafiti zaidi kuhusiana na mapokeo ya wanajamii kwenye muswada huo. Lakini azimio la pili lilikuwa kwamba waandishi wasiegemee upande wowote, waweze kuwa katikati, na misingi hii ya kuwa kuishi bila kuwa na upande wote au kuandika bila kuwa na upande wote, wanafundishwa katika vyombo vyao vya kawaida na tasnia zao, yani objectivity. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba sasa kama waandishi wa habari lazima tusome muswada huu kwa kina na kuuelewa kabla ya kufanya jambo jingine lolote lile. Na maana kwamba mwandishi lazima asome anapotaka kuandika makala, anapotaka kutengeneza radio program zake, asome kwanza, au anapotaka kwenda kufanya interview na mtu yoyote, either mwanasiasa au mdau mwingine yoyote, lazima sasa kwanza wasome na kufahamu mswada wenyewe. Na azimio jingine ni kwamba sasa OJADACT, chama cha waandishi wa habari hao wanaopiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu, ambao ndio tumeandaa siku hii ya leo ya kuwafundisha waandishi wa habari maudhui haya kwa kushirikiana na vyama kama UTPC, hivi ni vyama ambavyo vinasimamia vilabu vya waandishi wa habari Tanzania pamoja na Baraza la Habari, tuweze kutafuta fursa ya kukaa waandishi wa habari kwa pamoja angalau kwa siku nzima sasa kuweza kupokea mapendekezo rasmi ya nini ambacho waandishi wa habari wanafikiria baada ya kuona muswada huu. Lakini jambo jingine ni kwamba azimio hili la mwisho ni kwamba sasa waandishi wa habari waripoti kwa kuilinda jamii, yani kwa kuchagua maudhui ambayo yana msingi wa kuweka umoja na mshikamano kwanza kwa taifa, tofauti na jinsi ambavyo tumeona watu wengi sasa hivi mjadala huu umekuwa ni mjadala wa kivyama, chama hiki kinazungumza hiki, hiki kinazungumza hivi, wanasiasa wamekuwa wakijaribu kupata nafasi sana, lakini hili tumelizungumza sasa, lazima vyombo vya habari ndivyo sasa vikae viweze kuamua kwamba sisi kama vyombo vya habari tunakuja na mkakati wa kuripoti katika msingi wa uandishi wa habari na msimamo wetu ndio huu, na jamii iweze kupata taarifa hizi kwa wingi na kufanya maamuzi zaidi ya hasa katika kutoa mapendekezo kuhusiana na nini ni vitu ambavyo ni dhaifu na nini ni vitu ambavyo ni imara katika mswada huu au vizuri katika mswada huu. Hayo ndio makubaliano ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo tunataraji kwamba hivi karibuni tena tutakuwa tena tuna mkutano mwingine kwa waandishi wa habari pekee, maana leo ulikuwa ni pamoja na walaji, lakini huu utakuwa ni waandishi wa habari wenyewe pekee yao. Ni kwa ajili sasa ya kupokea mtazamo wao wa maoni kwamba kadri walivyosoma, kwa sababu leo tumewapa nakala hizo wakasome, na tutakapokutana basi tuweze kufahamu jinsi ya kutoka na azimio moja ya maoni kama sisi waandishi wa habari tumeonaje. Lakini jambo ambalo jingine lililojitokeza zuri sana katika mjadala ni kwamba kwa nini mswada huu umekuja kwa lugha ile ya Kiingereza na si katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu hata jamii nyingi na hata leo kwenye mkutano wa leo tulioalika walaji wamezungumza wazi kwamba wanashindwa kuelewa maudhui ambayo yameandikwa kwa sababu ya lugha hii iliyotumika ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sisi kama waandaaji tumeona changamoto hiyo na tunaishauri serikali kwamba ijitahidi sana inapokuja na miswada mbalimbali ilete katika version zote mbili, ilete katika lugha ya Kiswahili na ilete katika lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiswahili imekuwa, ya Kiingereza imekuwa ikiwasumbua sana baadhi ya watu kuifahamu, na hasa maneno haya ya kiuandishi mengine ni ya kisheria zaidi, unakuta kueleweka hata kwa mtu anayejua Kiingereza nayo imekuwa ni shida. Kwa hiyo all in all tumehitimisha salama, na hayo ndiyo maazimio, na tunaamini sasa kuanzia sasa waandishi wa habari wataripoti habari hizi za muswada wa sheria hii ya vyama vya siasa kwa weledi na kwa umakini mkubwa, kwa sababu tayari wamekwisha fundwa. Wawasilishaji mada walikuwa kutoka katika chuo cha Sauti na maeneo mengine, wamewafundisha kwa kina nini maana ya sheria hii, sheria hii je inaendaje na katiba, na sheria hii inaendaje na sheria nyingine za kimataifa.
Okay. Kwa upande wako umeweza kupitia labda mswada huo na kujua kwamba kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinakuwa vina ukakasi hata kwa vyama vingine vya siasa?
Yani kweli, kwa mfano ukijaribu, nimejaribu kutazama provision ile section 3 hadi section 5, ina maswali mengi sana. Kwa mfano section 3 subsection 5 inaelezea kabisa kwamba moja ya kazi ya msajili ni kufanya monitoring ya uchaguzi, yani kufanya kusimamizi wa chaguzi za ndani za vyama. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni sehemu tu lazima ipigiwe kelele, kwa sababu msajili anachotakiwa kusajili chama, lakini swala la kwenda kusimamia uchaguzi ndani ya chama kingine, pale wametumia neno intra election, kwa hiyo ni ndani ya vile vyama, imeonekanika kuwa na ukakasi. Lakini vile vile kinga hawa maofisa hawa register, kinga ya maofisa hawa wa usajili kwamba kutofikishwa mahakamani, tunaona kabisa kwamba hili nalo ni jambo ambalo kidogo limeleta mijadala mikubwa, kwa sababu hawa, je, kwa mfano akashikwa kwa issue ya kuomba na kupokea rushwa inakuwaje? Kwa nini ushindwa kumfikisha mahakamani? Je, akafanya kazi tofauti na misingi yake ya ajira yake, kwa nini anashindwa kufikishwa mahakamani? Umeona kabisa kuna migogoro. Lakini swala nyingine ni kwamba sasa mkaguzi huyu, register huyu msajili anapewa kazi kubwa ya kuingilia kukagua mahesabu ya ndani na vitu kama hivyo, lakini hii tungeweza labda tukaliacha katika upande wa CAG kwamba kwa sababu ruzuku zinatoka katika vyama, vile vyama vinavyopata ruzuku kubwa, basi CAG ndio akashughulika na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo naona yanaleta kwele, yanaleta mijadala sana katika vyama vya siasa, lakini naamini kwa mapendekezo ambayo wadau mbalimbali wameyatoa yanaweza yakafanyiwa marekebisho, na kwenye ile final draft, ule mswada wenyewe wa mwisho ambao sasa unapelekwa bungeni, yanaweza tukakuta yasiwepo.
Okay. Kuna hili jingine ambalo linazungumzwa kutoka mtaani na sasa watu wamejiaminisha. Sasa wengine hatujui kwamba je, lipo katika mswada huu kwamba mwanasiasa anapohama chama na kujiunga na chama kingine haruhusiwi Kuingia katika duru za uchaguzi ndani ya mwaka mmoja. Je, limo katika mswada huu au?
Ni kweli limo katika mswada huu, na hili pia nalo limepigiwa kelele kubwa mno kwa sababu watu wanasema huenda linalenga kuwabana viongozi katika uchaguzi ujao. Tuliona kwamba katika chaguzi nyingi hasa zile kura za awali kuna ile kukatwa majina kutorudi. Kwa hiyo pale ndio ambapo watu wanafanya maamuzi magumu ya kutoka na kwenda kwenye chama kingine. Likapigiwa kelele kwamba hili lina infringe, yani kwa lugha fasaha ya Kiswahili lina minya demokrasia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mtu yupo huru wa kuweza kuamua chama gani aende mbali zaidi. Lakini bado kuna mjadala sehemu nyingine wanasema utetezi wa serikali ambao ndio waliandaa mswada huu wanazungumza kwamba, na upande mwingine wa vyama unasema wanaunga mkono kwa sababu haiwezekani mtu akatoka katika chama A akaenda katika chama B ambacho haujui hata falsafa ya chama pale pale mkapoa uongozi. Ina maana kwamba wanasema vyama vitakuwa na wanasiasa ambao hawajui itikadi za kivyama. Kwa hiyo bado ni jambo ambalo linaendelea sana kwenye malumbano, pamoja na swala la kwamba mswada huu haujaweka limit kwamba mtu anatakiwa awe mwanachama wa chama gani. Mswada huu una vague, yani umeacha wazi kwamba mimi ninaweza nikawa leo nikachukua kadi ya CCM, ya Chadema na kila kitu. Unaona, yani kwamba ni kama haiwezekani sasa kwa mme mmoja kutumikia mabwana 10, kwa sababu haujalimit kwamba akiwa mwanachama A asiwe mwanachama wa chama B. Japokuwa unasema kwamba msajili atakuwa ana dawati, ana daftari la registration kwamba wewe fulani fulani umesajiliwa katika chama hiki, lakini haikatazi kwenda kwenye chama kingine. Sasa mamlaka ya msajili kumkataza huyu kwenda katika chama kingine kwa kusema ni kwa sababu alishakuwa katika chama kimoja. Kwa hiyo wanaomba angalau ifahamike hivyo kwamba kuwe kuna limit ya hiyo mtu kwamba akiwa katika chama kimoja basi kusiwe kuna loophole la kwenda katika vyama vingine. Kwa hiyo hilo nalo limewekwa wazi, japokuwa tunajaribu kuja kuliona lina changamoto zake. Unaweza ukalikuta kwamba likasimamiwa na kanuni hapa likabaki kama lilivyo, lakini kanuni ndio ikatamka kwamba labda wewe mwanachama A ukiwa mwanachama katika chama chako A hautaruhusiwa kwenda katika chama B, labda hapo ndio tutaiona katika kanuni, lakini nalo limekuwa likizua mjadala mpana sana katika mawasilisho ya mapendekezo.